Wiki ya huduma kwa wateja itakayoanza tarehe 6 hadi tarehe 10 Julai, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa kilichopo manispaa ya Morogoro kimeamua kurejesha kwa jamii kupitia ujuzi, taaluma na huduma za kitaalamu. Katika kipindi chote cha wiki hii, chuo kitakuwa kikitoa huduma mbalimbali kwa taasisi za umma na jamii inayokizunguka bila malipo. Idara ya umeme itakuwa ikitoa huduma za ufungaji, ukarabati na matengenezo ya mifumo ya umeme katika taasisi za kiserikali na maeneo ya jamii. Idara ya magari itatoa huduma ya ubadilishaji wa oili za magari pamoja na kujaza upepo kwenye matairi bila malipo. Idara ya upishi itakuwa ikitoa elimu ya lishe bora na huduma za kupika katika shule za msingi na sekondari zinazotoa chakula kwa wanafunzi, lakini pia itapata fursa ya kutembelea kituo cha watoto yatima. Idara ya ushonaji itatoa huduma ya kurekebisha sare za shule na mabegi ya wanafunzi wa shule za msingi bure kabisa. Idara ya mifugo itatoa huduma ya chanjo kwa mifugo ili kuimarisha afya ya mifugo katika jamii. Idara ya kilimo itashiriki katika upandaji wa miti ya matunda na uanzishaji wa bustani za mbogamboga katika taasisi za elimu zilizopo jirani na chuo, lengo likiwa kuhifadhi mazingira na kuimarisha usalama wa chakula. Hakika hii ni zaidi ya huduma, ni fursa ya kujifunza, kushirikiana na kujenga jamii yenye ustawi. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa, tunafundisha kwa vitendo na tunahudumia kwa moyo. Tangazo hili limetolewa na mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa.